Safi wewe, kwema? Hapa.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Aya.
Wewe niambie kilichokuleta hapa ni nini? Usiniharibie siku.
Si ndio maana shoga yangu nimekuja hapa, nataka unisamehe, iishe, tuendelee na maisha mengine. Unajua mimi nimekuzoea. Afu leo tu from nowhere mtu tu akuja aje atugombanishe.
Yule sio akuja mwanaume wangu tafadhali.
Basi nisamehe.
Makubwa leo. Kipofu kaona mwezi. Wewe huyo. Bismillah tu umerudi huko ulipotoka unakuja kwangu unaanza kumuongelea vibaya mwanaume wangu. Leo yamekuwa shehe au kimekukuta nini? Kabadilika wapi?
Yaani wewe tu. Mimi nataka yaishi. Kwani si tumetoka hapa jamani?
Lakini shoga yangu tuachane nayo. Kama mwenyewe umeamua kuomba msamaha na utaongelea vibaya mwanaume wangu, mimi nakusamehe. Hata hivyo shoga yangu mimi nakupenda. Sio ulivurugwa na nini jamani?
Basi sitaongelea tena.
Na leo unalala hapa.
Sawa kama unataka hivyo. Hivi yule shoga yako mwingine yuko?
Ametoka zuri. Kaenda kusasamba.
Haya bwana.
Kwa shoga yangu tumekubaliana muondoke. Ngoja tuagize chips.
Karibu. Pita mlango wazi.
Misha huyo. Upo mama? Vipi mdogo wangu? Ah, vipi unaendeleaje mdogo wangu? Unaendelea vizuri kweli?
Ndio.
Mimi nashukuru kuona kama wewe unaendelea vizuri, ndio furaha yangu. Vipi lakini dawa ukiangalia zinakusaidia na sindano? Mbona bado kama umelegea?
Hamna.
Hamna kweli?
Niko sawa tu.
Ah, kula unakula lakini. Maji unakunywa kwa wingi?
Ndio nakunywa.
Basi Mungu atakusaidia mdogo wangu, sawa? Jitahidi kula, tumia dawa kama nilivyokuelekeza, usibebe vitu vizito, tulia sehemu moja, sawa? Mungu atakusaidia. Haya. Basi acha mimi nielekee kazini maana sasa hivi nina wagonjwa wengine kule wa kuwahudumia, sawa mdogo wangu? Wakija utawasalimia. Ugua pole mama.
Nisha na penzi lake kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe, kashawambia wazazi wake yeno kashapenda mwacha take asitake. Kijiko so cha kukorogea chai, kijiko Mission Town.
Hivi huyu ndugu yangu yupo sawa kweli? Ni kwa nini ukimwambia habari za Mpemba anakuwa mkali sana? Au Mpemba ni mchawi? Kuna kitu anawafanyia wanawake ndio maana huwa wanampenda sana. Au labda na kitu gani tofauti ambacho kinawafanya watu wawe wanamng'ang'ania hivi? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Kwa sababu hakuna mwanamke ambaye amedate na Mpemba akamwacha kirahisi.
Najua uchafu wake na ninajua madhaifu yake na ninajua kila kitu anachoniambia hapa, ila mimi ninachojua nampenda. Alafu Mpemba sio malaya, ni vile tu bado hajapata yule mwanamke anaendana naye, na nadhani kashanipata mimi. Kwa hiyo na imani nitamtuliza na atatulia na atabaki na mimi. Na nikwambie tu, mimi Mpemba nampenda. Narudia tena kwa herufi kubwa, Mpemba nampenda.
Pale kabisa kwenye matakataka. Alafu kazi hii ukiifanya sana unakuwa chizi, mwanaume wako atakuwa chizi vile.
Koma. Tena naomba ukome na uishie hapo hapo. Zile ni kazi kama kazi nyingine. Japo namhudumia na namuhonga pale ninapomuonga, lakini anauonesha wanaume wake. Achagui kazi, yupo kazini. Na ndio maana mimi nampenda kwa sababu ni mwanaume anajituma. Yaani anajituma kwenye kazi kama kazi mpaka kwenye kazi nyingine na nyingine, na ndio maana nampenda hatari.
Che mambo.
Safi wewe, kwema?
Kwema.
Hapa. Haya.
Basi mimi nahisi umechoka kukaa. Na kama umechoka kukaa, basi naomba mlango uliojia ndio utakaoondokea. Sitaki unifuatilie kwenye maisha yangu. Unaloliweza kulifanya lifanye, usiloliweza uliache. Usiingie kwenye maisha yangu. Wewe hujui yule mwanaume nampenda kiasi gani, au hujui nimehangaika naye vipi mpaka pale nilipofikia. Nadhani umenielewa. Sitaki ufuatilie maisha yangu. Mimi ndio nimependa na mimi ndio nimeshaamua. Usiniingilie. Yule wa kwangu sio wako. Kwa hiyo naomba ubaki kwenye mipaka yako. Ndio nimeshampenda na ndio nimeenda. Na sitaacha kwenda mpaka nihakikishe nimemweka hapa. Na ole wako nikuona unamwongelea tena.
Huenda kuna kitu kipo misifahamu. Itabidi nifanye kitu. Kwa sababu sio kwa hali ya kugombana na ndugu yangu kisa yeye. Yes. Itabidi nifanye kitu.
Zuu. Zuu. Mbona kwa hivyo ndugu yangu? Shida nini? Au yale maneno niliyokuambia jana nimekukwaza? Kama nimekukwaza ndugu yangu, naomba unisamehe. Si unajua rafiki yangu ni hali tu ya kibinadamu. Glasi zenyewe kwenye kabati zinagongana. Sembuse sisi binadamu.
Hapana ndugu yangu, kuwa na amani. Mimi wala sijachukia. Hata kama ningechukia basi ningekwambia. Mimi niko sawa kama tu leo. Nimeamka tofauti, sisikii vizuri, moyo wangu hauko sawa. Hivyo.
Unanitisha, sijakuzoea hivyo. Haya kipenzi, mimi kuna sehemu nataka niende. Sijui utanipeleka.
Hapana ndugu yangu.
Aya, nikienda kurudi kuletea
Chochote tu.
Umependa vitu vizuri wewe. Aya, basi ngoja kwanza nipakie kila kitu sawa, alafu ndio niondoke.
Haya, sawa.
Sasa ikitokea umechelewa kurudi my dear, utakapojisikia sawa utakula. Bye. Bye, pole. Bye.
Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Mtaani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha. Usiombe akikuchamba. Pateni anatoa namba. Anajiona mwamba. We kutwa kucha visanga.
Haya ndo mambo ya game wewe. Hizi ndo game. Kudaga watu wanapoteza muda wacheza game mpaka jua rachwa.
Vipi kipenzi?
Hali safi kwema wewe.
Kwema za siku.
Alhamdulillah rabbil alamin mimi nipo heleleze.
Mbona kimya unipigie simu?
Sikupigi simu, sija kutafuta kwa njia ya simu.
Niambie mbona uko hapa?
Ndio kwangu nimetulia hapa na leo upepo mie.
Sawa.
Leta habari wewe. Ya kwenda wapi nyie?
Naenda hapo kwa rafiki yetu.
Ushukuru Mungu. Hai.
Kipenzi. Huyu rafiki yangu anaitwa Kasi.
Rafiki yako wewe? Habari yako Kasi wewe?
Salama mapema.
Kwema wewe mzima?
Sijambo.
Ongea na rafiki yako kazuri.
Kananga yako ni kweli.
Kasi. Huyu shemeji yako anaitwa Mpemba.
Sawa mimi.
Mimi ndo Mpemba bana shemeji kasi. Sawa eh?
Sawa.
Haya, karibuni.
Ah, penzi kwenye simu.
Hakuna tabu, mimi nimetulia hapa, kuna mambo yangu nayafanya. Haya, taasiliana basi.
Haya.
Haya.
Shoga yangu. Yule Mpemba alikuwa anakusifiaga chochote kile. Ndio yule. Unaona bonge la chuma alikuwa handsome.
Hai, Mpemba Mpemba, hata tumeona Zanzibar unasema Mpemba. Ana nini? Hebu tuondokege huko.
Yamekuwa hayo?
Ndio, twende.
Ya, bwana. Anikutanisha na kipindi mimi.
Deka.
Ah, wow, shemeji.
Shemeji huyo. Mambo.
Ha, safi kwema.
Kwema za siku.
Za siku zipo hivyo hivyo.
Udugu wangu vipi?
Yuko poa wewe.
Kweli.
Ehe, mwenda wapi mwatoka wapi wewe?
Mimi natoka hapo nyuma mara moja nampeleka huyu mdogo wangu hapo.
Ha, kumbe ndugu yo.
Eh.
Alhamdulillah. Hujambo kijana?
Kwema.
Ha, shukuru Mungu. Haya. Shemu na haelezewe.
Eh?
Ndio aenda hivyo.
Ndio naenda.
Haya, shukuru Mungu mimi nipo.
Ah, msalimie udugu pambe huyo.
Haina shida.
Ah.
Ah, we shemeji we.
Hey.
We shemeji.
Wow.
Samahani, njoo kwanza mara moja mimi kwa jambo nimesahau.
Umesahau nini tena shemeji jamani?
Hewe shemeji, siku hizi watu watafutana kwa njia ya mitandao bwana.
Wewe
Sikutafutana macho tu hapana. Eh, hapa fanya mpango namba yako ya simu wewe.
Ah, hiyo napata shemeji yangu.
Eh. Oye. Aweza wakati mwingine mtu kujihisi baridi wakati jua lawaka.
Kweli.
Haswa.
Ah, namba yangu hii hapa muda wote napatikana.
He wala he wala. Ah, jazaka kheri we.
Lakini shoga yangu pia mbona angekupa namba?
Hakuna tatizo. Yaani swala la shoga yako wewe mwamalizana wewe haina wewe. Na mie na wewe twamalizana wewe na mie. Shanifahamu? Eh? Hapa ndo umemaliza sasa. Jambo langu mie na wewe la wa hivyo na jambo la wewe na yule la wa hivyo na mie na haimaliza tu shemeji yangu wewe.
Hapo umeongea shemeji yangu.
Hale.
Sasa msalimie huyo mtu basi.
Haya, kwa hiyo masaa yote wewe hewani.
Amu mimi muda wote tunapatikana.
Alhamdulillah. Inshallah.
Ah, poa eh.
Ah.
Eh. Yule si mume wa rafiki yangu yule shemeji yangu.
Haijalishi wewe. Umekupa sifa za Mpemba dadangu wewe.
Sasa sifa za Mpemba na mimi wapi na wapi jamani? Yule ni shemeji yangu tunaheshimiana.
Sasa lile ujue dadangu.
Ndio umefika huko.
Shauri yako.
Ah, wewe.
Nagombana kila siku.
Wewe.
Kwa nini Mwenyezi Mungu wewe umeumba pepo na moto? Halafu unaona kama umenikusudia mie kwenda kunichoma moto, maana kwa hali hii lazima niwe mtu wa kunia moto mie. Halawe. Ha. Ha. Labana watakabali wewe. Yaani najiona kabisa kwamba mie ni kunia moto, maana si masihala siku zote mtu hawezi kula nyama majani tu yeye, hata nyama nyama damu mie. Haya. Haya bwana wewe, mashallah.
Yangu. Jambo la kumshukuru Mungu kidogo, kwa sababu tumepitia mambo mengi hapa katikati. Hali ya mtu ni mbaya. Na yule nilijua kama tunamkosa kama roho yake inatoka. Nilikuwa nataka kuangalia. Karibu.
Karibu mwanangu.
Baba Nisha na Mama Nisha.
Ah, karibu daktari wangu.
Tupo.
Asante.
Karibu daktari wangu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Karibu.
Karibu.
Nzuri. Hapa.
Hapa bwana kwema.
Karibu hapa mama. Mbona kama unatuogopa?
Hapana, hapana. Za hapa.
Hapa bwana kwema.
Mgonjwa wangu mbona simuoni hapa?
Bwana mgonjwa wako kidogo anajisikia vizuri, katoka kaingia ndani kidogo.
Anaendeleaje?
Ah, mama tunashukuru sana sana.
Eh,
Tena nakushukuru sana daktari. Sana na Mungu akulipe. Hakika sasa hivi hali ya maisha ni nzuri.
Ndio.
Inapendeza. Niko na hali ngumu.
Kuna jambo nataka niwashauri. Umemtoa mtoto mimba kupitia mitishamba. Sio jambo zuri. Mngemkosa binti yenu, na sio mitishamba tu, hata dawa za kizungu. Haipaswi nyinyi kumtoa mtoto mimba. Ni michezo ya hatari sana mnacheza. Mngemkosa mtoto wenu. Msirudie tena wazee wangu, sawa?
Mimi nashukuru daktari kama uliondoka.
Ndio.
Nitoe shukrani zangu za dhati sana kwako.
Sasa kwa kutushauri na kutupa imani na kutujenga kwa haya matumizi ya madawa yasiyo rasmi hayafai, na sio kwa utoaji wa mimba. Mimi naamini kwenye kitu chochote kile. Kwa hiyo nashukuru sana ushauri wako daktari, na nitauzingatia na tutafuata maelekezo yako.
Hapa nataka niondoke, lakini nawaza nipite njia hii au njia hii. Juzi si nimepita huku, nimekutana na watoto wamenipiga kisawa sawa.
Mume wangu, wale watoto
Unajua?
Wako watatu.
Oh! Wamenipiga mwili wote, unaniuma mwili wote. Kwa hiyo hapa nawaza hapa nipite njia gani?
Haya, sasa unisikilize. Utakapotoka hapo nje, usipite njia hii.
Ndio.
Kwa sababu hii huko ndio kwenye kambi yao. Pita njia yao. Na ukishatoka hapo kwenye mtaa wa pili, utakuta kuna kijiwe cha bodaboda.
Ndio.
Chukua bodaboda uende nyumbani.
Mimi ngoja niwaache. Sasa mmefanana, mkizeeka mnafanana jamani.
Tumeoana toka watoto jamani, tusifanane kweli?
Ni upendo mmoja wapo.
Asante.
Basi mtamsalimia huyu.
Haya, tuko pamoja. Nashukuru.
Karibu mwanangu.
Karibu sana.
Asanteni.
Haya. Alafu wewe, haya matatizo yote unatafuta wewe mpaka kusema na watoto wadogo. Mimi nilikwambia mtoto wewe mtoto tu, sio kumpa miti shamba, sio kwa nini mpaka hali inakuwa kama hivi. Maana yake nini?
Alafu mimi mume wangu wewe. Wewe si ndio unaniambia? Sio wewe ndio uliosema?
Kwa mimi nilikushauri umpe miti shamba? Mimi nilikwambia umtoe mimba kwa sababu mimi nilikuwa sitaki mimba ya haramu ndani. Hicho tu.
Nilikwambiaje ya kwamba kama hutaki mimba ya haramu tumuite yule bwana tu tuwafungishe ndoa, ukakataa. Leo unachonilaumu mimi ni
Hayo ndio matatizo yako wewe, uambiwi. Kila ukiambiwa wewe ubishi tu. Mimi nakupa maelekezo, wewe hutaki kufanya maelekezo yangu. Hiyo ndio tatizo lako wewe.
Mimi sitaki babanisha kila siku nione wewe msafi mimi mchafu.
Sasa mimi nakusingizia, unakwambia ukweli kwa sababu wewe unakosea. Ninachotaka mimi wewe ufuate ninachotaka mimi. Unakwenda unafanya tofauti. Mimi nilikuwa maelekezo mazuri kabisa kwamba huyu hakikisha inatoka mimba tu. Lakini mwisho wa siku ulihatarisha uhai wa mtoto wetu. Hatungempoteza ingekuwaje sasa?
Sawa, ulivyoniambia mimi hela nilikuwa sina, nikaenda kwa tuma mijitaki zangu. Nikamaliza jambo. Wewe babanisha una matatizo sana wewe.
Ah, ni mtu wa dini, makuzi na mwanaye hataki, yupo makini. Mzee Zumai muumini, muda wote anawahi akauki msikitini.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba, Mpemba wa bara huyo.
Wema. Alhamdulillah.
Unajua nakuonea huruma. Nakuonea huruma sana shemeji yako.
Mie.
Unajua ile siku Belina kurudi aliondoka na wale fulani.
Habari za kazi.
Salama.
Habari za kazi hapa.
Salama.
Wewe.
Hey, best wangu, best wangu.
Wewe Mpemba, mbona unanitafuta nini mimi? Wewe unanitafuta nini mimi wewe? Basi hamna shida, mambo yasiwe mengi. Sepa mwanangu. Unataka nikwambie mara ngapi? Ili akili yako ikukae sawa, unataka niongee mara ngapi? Niongee mara ngapi nakuuliza? Mara ngapi niongee ili unielewe? Unataka nini kwangu mimi? Unataka nini kwangu mimi? Kuna kitu chochote unakosa? Wewe unakosa nini? Unakosa nini? Unakosa nini? Wewe unakosa nini? Unakosa nini kwangu? Unakosa nini nakuuliza kitu gani unachokosa? Shida. Umalaya ndo unakusumbua, si ndio? Nini? Au ile vitako vyako unavyolingalingia, si ndio? Kumbe ni shida nini? Wewe unijui vizuri wewe. Unijui vizuri? Penzi hata wiki haijafika. Unasimama na wanaume mara hapa, mara hapa, mara hapa. Nini wewe unachotaka? Nikufanye nini ili akili yako ikae sawa? Nakuuliza nikufanye nini? Nikukate masikio yako.
Unataka nini? Unataka wewe? Unataka nini?